Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kujumuika na nyinyi. Lakini zaidi nikushukuru tena mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili na wataalamu wako kwa kufanikisha upasuaji huu wa kihistoria kwa taifa letu. Kama tulivyoelezewa na mama yetu Petronila, daktari bingwa, upasuaji wa aina hii mara ya mwisho kufanyika ilikuwa ni mwaka 1994. Na hii ni pengine sasa ni mara ya pili katika rekodi zetu imeweza kufanyika. Kwa hiyo mnastahili sana pongezi kwa hatua hii mlioifikia na historia hii ambayo imetengenezwa. Lakini hii yote ni kwa sababu na nyinyi mmejikita kuendana na kasi na matakwa ya serikali ya awamu hii ya tano. Lakini tukirejea katika swala ambalo limetukusanyisha asubuhi ya leo, na mimi nilisikia hawa watoto wametoka Kisarawe. Nakumbuka niliongea na kamati yetu ya ulinzi na usalama tuweze kuja kuwatembelea na kuwaona hawa watoto. Lakini nashukuru katika wiki 3 zilizopita kaka yangu Aminieli alinitafuta, akanipigia simu, akanieleza kwamba wamefanya tukio hili la kihistoria na wasingependa historia hii iharibike. Kwa maana gani? Walikuwa nakaribia kuwa discharge hawa watoto, na kabla kuwa discharge walifanya hatua za makusudi kwenda kuangalia mahali ambapo hao watoto watakuwa wanaishi, kwa sababu nadhani hata watoto waliofanyiwa operation mwaka 1994 mazingira yao hayakuwa rafiki, ndio ikaelekea yule mtoto mmoja kupoteza maisha yake. Kwa hiyo wakasema hawakutaka hiyo historia mbaya ijirudie. Sasa kwenda kwenye eneo lile wakakuta hali ndio kama hiyo ambayo mnaiona hapo hapa kwenye hizi picha. Sasa wakanitafuta, wakaniomba tushirikiane katika kuangalia ni namna gani tunaweza kuhamasisha wadau kuweza kuwajengea nyumba, kuweza kuboresha makazi hawa watoto, ili basi historia hii njema nzuri iliyofanyika katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili isiharibike. Na mimi nikasema ni jambo jema. Kwanza ni binafsi nafurahishwa sana na jinsi ambavyo Muhimbili sasa hivi imeboresha huduma zao. Kwa hiyo nikasema lazima na mimi nilichukue kama langu, na zaidi ukizingatia pia ni hawa watoto walizaliwa katika wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo na ikawa ni bahati Brenda naye kutoka UBA siku hiyo hiyo ambayo nimetafutwa na watu wa Muhimbili, na yeye akawa amenitafuta akasema nimesikia kuna mapacha wamezaliwa wametokea Kisarawe ambao waliunganika na wametenganishwa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Sisi kama wafanyakazi tungependa kuwapa hiyo bima ya afya kwa miaka 10, na tumejikusanya kusanya tumechangishana milioni 2. Nikamwambia, hey, Mungu ni mwema sana, bora mmejileta wenyewe. Hawa watoto wanahitaji makazi. Sasa nikawapa jukumu. Unajua sisi kama viongozi tunatoa tu amri. Hii sasa hebu tuangalie jinsi gani benki yenu inaweza kutusaidia kupata nyumba. Na nashukuru Brenda akalichukua, akatafakari. Siku ya pili akanitafuta akasema ni wazo zuri na sisi benki yetu tumeridhia. Na hamwezi kuamini wakatoka Tanzania kwenda Nigeria kujadili swala hili. Kwa hiyo ni watu ambao tunawapongeza sana kwamba walilichukua hili kama lao. Na tunashukuru baada ya hizo wiki mbili, wiki iliyopita ndo wakaconfirm kwamba sasa wamepata ruksa. Watoto wanalia, wanataka niwabebe. Yaani mimi nikiwabeba wanatulia kabisa. Wakasema wamepata hiyo ruksa na kwamba watafanikisha hilo ambalo tumewaomba la kuwawezesha watoto wetu hawa Precious na Gracious kuweza kupata makazi ambayo ni bora na kuweza kuwasaidia sasa kuweza kuendelea kuwa na afya njema. Kama unavyoona watoto wana afya njema sana. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo Muhimbili wameifanya, na sisi kama serikali, lakini kama wadau ambao tuko chini ya uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, hatuna budi zaidi ya kuwasaidia hawa watoto waweze kuwa na mazingira mazuri ya kuweza sasa kuishi. Kwa hiyo niwashukuru UBA kwa commitment yenu, na hata nakumbuka nilipokuja kuonana na mkurugenzi mtendaji alifurahi sana hasa uwepesi wenu wa kuliona kwamba hili swala pia ni la kwenu na kuona kwamba ni fursa kwenu nyinyi pia Kuweza kurudisha kwa jamii kupitia wilaya yetu ya Kisarawe, kupitia watoto hawa Gracious na Precious. Lakini mimi pengine ni kwa kuongezea tu, kama serikali ya wilaya ya Kisarawe tutahakikisha kwamba hili ambalo limeahidiwa leo linafanyika. Kuahidi ni kitu kingine, kutenda ni kitu kingine, lakini hatuna shaka na benki ya UBA kwamba wanakwenda kutenda, kwa sababu wameshatembelea na drawings wameshazionyesha hapo kama walivyotuonyesha mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo sisi kama serikali tutawasaidia, kama watapata changamoto yoyote tutaweza kuwa pamoja nao kuhakikisha tu kwamba hii historia ambayo tunaitengeneza leo, ambayo ni mwendelezo wa historia iliyotengenezwa pale walipotenganishwa hawa mapacha, inalindwa, na hii sehemu sasa inabidi iwe sehemu sasa ya kihistoria na yenyewe. Watu wanaweza kupita pale wakaona watoto ambao walitenganishwa Muhimbili, wakapita wilaya ya Kisarawe na wao wakapiga picha, kwa sababu ndio historia. Ikawa ni eneo ambalo ni zuri takatifu. Lakini naomba pia nichukue fursa hii kwa sababu pengine fursa inaweza isijirudie, kuendelea tu kumshukuru mkurugenzi mtendaji kwa huduma hizi, na sisi tunawakaribisha sana Kisarawe, mje mtupata clinic kwa wiki moja. Mje pale. Kazi mnayofanya ni nzuri, wataalamu nao wengi na wengi kama mama alivyotuelezea wanatoka nje wanakuja hapa. Sasa tunaomba wiki moja mje Kisarawe, twende tena tuone yale maeneo ambayo ya ndani sana, na sisi tutasaidia katika kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza na waweze kupata matibabu na kupima magonjwa mbalimbali.
Napenda kuwashukuru ndugu wananchi mliofika hapa. Nasema asanteni sana. Pia ningependa kuwashukuru madaktari waliosimamia operation wa wanangu mpaka mmefanyiwa operation. Nawashukuru sana. Akiwepo mamangu hapa Dr. Ngiloi alinisaidia sana. Kila Jumanne atakuwa anapitia na waangalia. Akiwa na mamangu pale Dr. Zaituni. Tulikuwa tunashirikiana sana. Nashukuru sana manesi tuliokuwepo pale hospitalini pale kwetu. Wananisaidia sana, wananilea kama mwanao. Nasema sana asanteni. Nikiwashukuru wote wakuu hapa waliokaa hapa mbele kwa kujitolea kuwasaidia wanangu. Kwa kweli sina maisha nayoishi, maisha nayoishi ni ya shida. Lakini nashukuru sana walivyotoa msaada wao. Nasema asanteni. Sina mengi ya kuongea bali nawashukuru.